Kaoe uwezo wako ukiwa umeongezeka, na kama una riziki ya kumpa binti mwalimu milioni 1, ibaki hiyo hiyo milioni 1, usiigawanye, ila ukiwa na ziada ya milioni 2 mpe na mwingine.
Mm. Mm.
Sasa imeshatokea watu kwamba wanakwenda kuoa tu, mimi naoa mpaka wake wawili sunna. Sunna hiyo simeenda kufanya sunna, mkeo anakaanga samaki feli, we baba na ndevu zako unakula kule.
Mm.
Hapana, ndoa hiyo haipo.
Kuoa wake watatu sunna. Eh?
Sunna hiyo ndio hiyo iende na sifa yake.
Mm.
Mke wangu nakwenda kuongeza mke mwingine wanne, nawaambia mfano
Mm. Unawataarifu mapema?
Nakwenda kuoa mke wanne. Jambo la kwanza ambaye nimeshajenga nyumba yake pale mitengo ile pale, ndio ninakwenda kule.
Mm.
Bi maana kwamba mafungu yale ya wake watatu yabaki vile vile, usiguse wala usipunguze, ila lile litakalozidi la nne ndio nenda kafanyie shughuli zako kule.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa wengi wao huwa wanachukua kama wanafanya usanifu fulani hivi, sanaa kwamba mimi tumeruhusiwa hawa wake, lazima kuwe na sababu ya wewe ya kuweza kuwaendesha hawa.
Sanaa, sanaa. Mm.
Sasa wengine wanategemea wake zao kwenda kuoa wake wawili watatu, alafu mke ndo anakaza kukaanga samaki feli, yeye anakula.
Anakula, analishwa.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mm?
Usioe kwa mtindo kama huo. Baki na mkewe mmoja tu ambao unaweza kumpa kula, unaweza kumpa malazi, unaweza kumpa na ndoa yake vile vile. Kwa hiyo hii ni sifa ya kwenda kuoa wake wengi, uwe na nafasi hiyo.
Anasema mwaka huu kazi tunayo HFM. Anasema da, yani patamu sana. Anasema hivi kweli Dafra bwana Fundikira na wake watatu. Si amesema.
Mimi na wake watatu, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, panapo uhai bado niko uhai, nitaongeza wanne.
Na wake watatu. Na wake watatu jamani, mkweli amesema ukweli, mpenzi wa Mungu, si ndio?
Mashallah ndivyo ilivyo.
Mm. Uwezo nao wa kuoa wake watatu hata wanne pia anaongeza.
Wanne inshallah, niombewe dua.
Amin, amin.
Niombewe dua utafika wanne, kwa sababu lazima lipatikane fungu la mtu wanne.
Mm. Ila mmeambiwa kama una uwezo wa kuoa wake wanne watatu msifanye.
Na likipatikana baki na mmoja tu, baki na mmoja tu.
Msifanye kusema bwana mimi nataka ni fulani bwana mimi amenipita, yeye anakuambia amenipita, amenikenya.
Hapana dhulma kubwa. Hapana, yani uhakikishe kwanza lile fungu lina ziada ambayo itakwenda kumkidhi yule mtu wa nne bila kupunguza hawa watatu.
Mm.
Ndio tafsiri yake hiyo.
Malumbano yasije yakatokea baadaye.
Sasa wewe kipato chako shilingi 5,000. 5,000 ile unataka tena ukaongeze na mtu ugawanye shilingi 2,500 upeleke kule. Hapana, hiyo utakuwa umedhulumu hiyo. Mwenye 5,000 yake mwache mtosheleze 5,000 ile ile, ukiongeza 15,000 naam.
Wanafundikira wameoa wake watatu.
Naam.
Na wengi wanawake ambao wameoana, wameolewa wake wenza, utasikia bwana mume wangu anampenda bwana bi mkubwa au anampenda bi mdogo sababu ndo ameolewa karibuni.
Naam, naam. Naam.
Lakini mimi sasa hivi mapenzi yale ambayo nilikuwa napata zamani sasa hivi siyapati. Kwako wewe ikoje?
Mimi kusema nisiseme nikajisifia mimi.
Mm.
Pana jambo moja linaitwa almizan, namna ya kutekeleza jambo. Almizan, hii mizani inakuwa bisiri alqalbi, yani ndani ya siri ya moyo wako. Wale wote ni wake wanaolewa kwa sheria moja na itikadi moja. Ulazima uwabebe vile walivyokuwa wao, wewe ndio uwe kiongozi wao. Lakini moja, uwe mkweli, uwe muwazi na usiwe na uwe na hofu ya mizani. Bana, mimi nikikuachia shilingi 5,000 nimekuachia 5,000 na mwenzako utakwenda 5,000 hiyo hiyo.
Mm.
Tena wote kukwambizana. Oya, simu hiyo inakuja, kuna shilingi 5,000 hiyo ya kwako. Namba 2 5,000, namba 3 5,000. Nimemaliza. Pale huwezi kutengeneza fitina, utajua nani anapendwa.
Ila bwana Fundikira, mimi naona kama kazi ngumu sana kuwa na wake watatu wawili ndani.
Wala sio kazi ngumu, nyepesi. Hapo
Wewe mwanaume kabisa unakuwa uko huru, unajisikia una amani.
vibaya, kwa sababu kwanza moja, lazima ujiamini na wao wakuamini na wakuzoee. Sasa mathalan maisha yangu niliokuwa nao mimi, bibi wewe, mimi nishatoka studio hapa,
Tupe tupe.
nikarudi kutoka studio hapa HFM.
Mm.
Break ya kwanza mimi nakuta nyumbani kwangu, sawa?
Mhm.
Sina shughuli ya kufanya nyumbani kwangu, mimi nazunguka mule mule, sina shughuli ya kufanya kwenda mahala popote, sina lazima. Basi mimi ninakaa nyumbani kwangu, ninachukua vinanda, magitaa, ninapiga. Kwa hiyo namba moja kule akiuliza yuko wapi?
Mhm. Mm.
Yuko kwake pale saizi. Namba mbili akiuliza yuko wapi? Yuko pale kwake saizi. Anafanya nini? Yuko huko studio anapiga zake muziki.
Mm.
Hii inakupelekea wewe unabaki salama. Lakini mimi mwenyewe sijui kaniaga kana kwenda nani studio.
Mm.
Kasharudi zamani, kipindi kimeisha.
Mbona tumsikie anatangaza?
Mbona tumsikii?
Mm.
Mwingine hajafika mpaka saizi.
Mm.
Yuko wapi? Simu inaleta shida. Hii itakupelekea wewe huwezi ukawa na kile mizani. Lakini mimi nikishakaa pale, nimekaa, kila ananitafuta yuko wapi? Ah, yuko namba 2 leo hapa. Asante.
Mm.
Maana kuna wilayani, mkoani, kwenye kata.
No. Namba 1, namba 2, namba 3.
Wote wanapelekeana signal.
Kudadadeki.
Unaondoka hapo unakwenda safari,
Mm.
yule namba 1 ana taarifa zako, namba 2 ana taarifa zako. Anambia bwana anapanda gari fulani saa fulani. Na anaondoka hapa, mimi simpikii chakula, atakula njiani, lakini ili kusudi njiani hapo usishibe ukawadanganya watu.
Mm.
Ehe. Anaondoka hapa na bites huyo na biskuti, ana njaa kweli kweli.
Mm.
Nimemkaangisha mashine huyo, inshallah. Atakuja kula huko. Ile wewe kwako inakuwekea una taarifa mapema, hutokuwa na fitna.
Taarifa wanapeana mapema.
Kwa utaondoka pale utakula biskuti zako mpaka unafika nyumbani kwako unakwenda kula chakula ulichoandaliwa na mkeo.
Kwa hiyo nataka kutuambia Bwana Fundikira, wewe wake zako hawagombani.
Alhamdulillah. Mimi walijaribu kugombana, lakini huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini, kulikuwa na bi mkubwa, wewe unamfahamu vizuri.
Ndio.
Ehe, bi mdogo namba 2 unamfahamu vizuri, namba 3. Sasa bi mkubwa alikwisha kuwa na tashtiti na bi mdogo, washapelekana mpaka polisi, nishalipa mpaka faini mimi.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini mimi niko kimya.
Mhm.
Nimeshalipa faini mimi polisi zaidi ya mara 2. Mke mdogo matata kweli kweli, tena binti wa Kariakoo, hapana maskhara. Ananiambia mke mkubwa atanitambua, anamsubiri njiani, umeona eh?
Mm. Mhm.
Mimi nikisimamisha gari kaibuka yeye.
Mm.
Nataka 1 2 3 nipeleke kwa mchacho hapa hapo, mke mkubwa mtelemsha hapa, naambia ah, subiri kwanza. Huyu siwezi nikamshusha hapa barabarani, subiri nifike nyumbani kwangu mimi, halafu mimi ninarudi, kwa sababu mdogo tena unajua sirujia likaleno nyinyi.
Mm. Bi mpya tena yu mama in town.
Kaingiza mkono tayari kwenye gari, kachomoa funguo.
Ah?
Mshushe hapa hapa, zamu ya kwangu mimi, unakwenda naye wapi? Mimi nataka niende Kariakoo. Na baba sawa, nimekuelewa mama watoto.
Mm.
Sasa nikimshusha hapa na funguo nazima, alafu unaondoka nao gari, mtaileta nyinyi nyumbani, sawa?
Mm. Wewe ndio unatoa maamuzi.
Ehe, mimi ndo natoa maamuzi. Mimi nafungua mlango wangu ninatoka.
Mm.
Bi mkubwa naambia bana, hapa hapa si ndio mmelianzisha?
Mm.
Haya, gari hiyo hapo, mtajua mtakapoipeleka, mimi naingia hapa, si nyumbani kwangu. Haya, nakuja basi nyumbani kwangu.
Eh.
Jambo mara ya kwanza, mara ya pili, wakapelekana mpaka polisi, nikaenda nikalipa faini.
Mm.
Baadaye nikamwambia afande mmoja, Inspector Abbas, nikamwambia hawa watatulizana tu, wala hakuna kunishinda katika mimi hawa. Hawa watatulizana, hakuna kunishinda, na utakuja kushangaa nitakuita. Asema sawa. Yale akawa amepita. Sasa nikilifanya vile kwa mwenzake, alafu nakuja kumuuliza, sasa umefanya vile kwa mwenzako, siku moja na ikiwa zamu yako wewe akifanya vile utakubali? Mimi siwezi kukubali kwa basi, na jambo ambalo ulikubali wewe na mwenzako ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi jibu langu nakaa kimya, wataendeshana wao, alafu baadaye nafanya maamuzi. Naambia umenikera, hujafanya ustaarabu, haipendezi. Lakini baadaye ndio walikwenda wakawa marafiki wakubwa wa kupika na kupakua mpaka leo.
Mm.
Mke mkubwa, mke mdogo wanajuana, lakini walikuwa chui na paka, hawawezi wakaongea. Lakini mimi nibaki kimya tu.
Mm. Mm.
Nini siri yake? Nilikuwa mkweli juu yao. Wewe nikichelewa kuja nyumbani kwako, kama gari staki, mtoto wenu ana uwezo wa kuendesha gari, gari hiyo hapa. Nachukua gari mimi namwachia mwanangu Zakiu mkubwa, gari hiyo hapa. Wapeleke mama zako wanakotaka. Basi na mimi na gari yangu.
Mm.
Haya, mwenye zamu yake niletee basi mwanao nipeleke. Zakiu mpeleke mama yako mkubwa. Zakiu mpeleke mama yako mdogo. Mimi niachane na gari yangu ya ofisini. Ile kwangu ikaniletea picha. Sasa imekwenda utulivu ule unapatikana, ndio wamekuwa marafiki wa kupika na kupakua, watoto wanakuwa kwa mama yao mkubwa, ndio makazi yao makubwa. Kwa mama yao wala sio sana, kwa mama mkubwa tu, kwa mama mkubwa tu, kwa mama mkubwa tu.
Mm.
Lakini mwanzo ilitaka hekima kubwa.
Ndio maana unanenepa. Maana mwanaume mwingine awe na wake watatu sasa hivi. Ah, mabega yako hivi ya kenchi.
Na kuna wakati wengine wanachichamaa, na wakichichamaa amani hakuna, Sheikh.
Ila Bwana Fundikira tuambie, mnafanyaga leo hata dua kidogo ya kuombea hawa wake watatu hawa jamani?
Naam.
Naomba Mwenyezi Mungu nijalie waelewane, wasikorofishane, na mimi pia niwe na amani ya moyo na wake zangu, hata dua inakuwepo kidogo hapo kuombea.
Siri kubwa kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Mm.
Dua ya kuiombea ndoa yako kila wakati unapoingia msikitini, kila wakati unapolala na kila wakati unapoamka ndani ya mlango wako.
Okay.
Mimi nilipata mtihani kidogo dada,
Mm.
Maradhi ya moyo wakati nyuma, miaka miwili iliyopita, 2019.
Mm.
Wallahi kila mwanamke kwa nafasi yake. Sikwambii huyu wa hapa namba 1, sikwambii wa Dar es Salaam namba 2 na namba 3, wale wote walikwenda wimbo mmoja.
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Huyu hapa jukumu lake yeye kalifanya kamaliza, akawapelekea wenzake Dar es Salaam. Wakafanya jukumu lao mpaka wanamaliza. Nikiondoka Dar es Salaam nikija Mtwara, huyu ndio mwenye jukumu lake, kila kitu anajua, yuko mikono salama, anakula, analala, yule bwana haumwi, na matibabu anapata kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya vile, nikaenda mimi kule na hakuna waliolaumiana.
Na nimekaa muda mrefu Dar es Salaam Mtwara, Dar es Salaam Mtwara.
Mm.
Huyu wa huku anajua mume wangu mimi kule yuko anaumwa, sawa, yuko katika matibabu, hakuna haja ya kuona wivu wa kupaniki kama ule wa karatasi kidogo limeruka juu. Hapana, la, katimiza majukumu yake mpaka leo tunaishi. Kwa hiyo kujiombea dua kila wakati ndani ya mlango wako, na mkeo apate utulivu, kwa sababu akitulia mkeo darasa lake ndio mpaka na watoto wako pamoja na wewe.
Mm.
Baba, ukiyumba shekhe, matatizo ya mkeo makubwa, ndoa haikaliki, nyumba haingiliki.
Sawa bwana, tumetokea kwenye sanaa ya mapenzi, si ndio?
Naam, naam, sanaa ya mapenzi, sanaa
Tumesema mapenzi bwana, mapenzi bwana, sanaa siku zote. Kama hujafanya sanaa kwenye mapenzi
ni kweli, hudumu nayo ati takuwa mushkeli kila wakati, mnamwagikana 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 kweli kweli, kwa sababu ukafikiria, tunasema sisi katika dini al-ummahati, mama huwa almadarasatun, mama darasa.
mnamwagikana, wenyewe nakwambia hivyo. Mhm. Da.
Sasa ukijua mama mkeo darasa, basi jua hata watoto wako watanyoka vizuri, endapo wewe utanyoka. Lakini ukimpindisha mama, shekhe, mambo yanaharibika. Watu wanasema barabarani, mimi nakuja studio na mkutano mwenzangu hapa, kabeba tenga la mihogo mbele na baskeli, anaongea peke yake.
Mm. Mhm.
Mimi najiuliza yule bwana kuongea kule, bahati nzuri kaja mpaka pale dukani pale, mimi nanunua maji ya kunywa, naye kapaki baskeli yake pale, kanunua nani hii wanaita nini, energy.
Energy ndo wanazipenda sana.
Kakaa pembeni pale anapumua pale na simu yake mkononi. Nikamwacha kwanza yule. Kaongea pale peke yake pale, anatoa simu yake huko anakuwa na energy yake. Mimi nikamshika bega, ndugu yangu, habari ya saizi nzuri bwana, vipi mbona barabarani mpaka unaongeza? Bwana unajua tena kuchanganywa tena huko.
Leo asubuhi.
Leo asubuhi mimi nakuja studio huko nyumbani tena, unajua mwali tena kaondoka tena nyumbani pale, na mimi mama mgonjwa kule, basi nimechelewa kupeleka 1 2 3, hakuna tatu tulichoelewana. Kwa hiyo leo hata nyumbani hata watoto sijui kama watakula. Umeona? Kumbe mama nyumbani hapa mkewe ndo mambo yashakuwa zero.
Mm.
Unaona kuna moja mbili hajatekeleza yule bwana. Sasa anafikiria namna ya kurudi kule watoto leo itakuwaje. Kwa hiyo hii ni moja ya nyenzo kubwa sana ya sanaa katika ndoa.
Asante bwana. Haya, mambo yako hivyo. Tumeongea sana hapa leo. Lakini yote na yote bwana, mnaambiwa bwana, kwenye mapenzi tunatakiwa tufanye sanaa walau mambo yawe mazuri.
Fanya si walau, fanya sanaa ruksa. Bwana, nikwambia hivi, hata wakati wa Mtume walikuwa wanamfanyia sanaa wake zake.
Eh,
Mtume mwenyewe sisi katika Uislamu alikuwa anafanyiwa sanaa na wakeze.
mm,
Kuna Bihindu, yule Bihindu alikuwa mtu mzima yule. Halafu hii zilikuwepo timu ndogo ndogo hizi. Basi Mtume wakati mwingine akifika nyumbani kwa wake zake, jambo la kwanza ile akifika mlangoni tu, basi wanakwenda wanamkumbatia yule, wakamvua viatu vile, basi wengine wakampiga navyo mabegani, wengine wakamshika ndevu zile, wengine wakamkokotoa mpaka wanamwangusha chini.
mm. Raha hizo.
Raha hizo, akishamwangusha chini anambia sasa, katika leo nyinyi nani mshindi? Hamna mshindi hata mmoja. Sasa leo mimi nitoke niende nyumba ya nani? Bi Hindu ya balaa, mimi nishakuwa mtu mzima tena, asikukere mume wangu, nenda kwa fulani, nenda kwa Aisha yule pale ambaye ndo bado msichana barobaro, akakufurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda sanaa hiyo.
Da.
Kumbe ile ilikuwa anatafuta yeye mbinu tu ya kucheza pale Mtume mpaka acheke afurahi, halafu atoe lile dukuduku lake kwamba shekhe, umekuja leo hapa, lakini basi leo nenda zamu yangu mimi, nenda kwa Aisha pale. Umeona bwana, akitoka Mtume pale anafurahi, Bi Aisha akija naye anafurahi.
Mm.
Kumbe wametengeneza ile mbinu ya mume wao kufurahi.
Haya bwana, mnaosema zama hizi haiwezekani bwana, inawezekana.
Inawezekana sana tu.
Hakuna kisichowezekana.
Jua si ndio hili hili, mvua ndo hizi hizi, ardhi ndo hii, inawezekana.
Chini ya jua hakuna kisichowezekana. Mm,
Inawezekana sana. Sasa mimi naweza kukupa siri ya mwisho kabla tuwaruhusu wasikilizaji.
mm,
Sanaa hii wanaifanya watu kabla hawajaingia ndani ya ndoa.
mm.
Tukubaliane wazi. Leo tuseme ukweli tu, sanaa hii kabla hawajaingia ndani ya ndoa ndo kuna sanaa.
Wanaifanya kabla.
Tena sanaa ya ufundi wa hali ya juu inajenga kwelikweli upande wa ex. Kila kitu, baby simu, umekula sijala, baby, yani sanaa kadha wa kadha zinafanyika kabla ya ndoa.
Mm. Mm.
Zinajenga.